Wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bila kukawia, somo yetu ya leo tena, kichwa yake ya neno nauliza, ni wakina nani watakaoingia mbinguni? Ni wakina nani watakaoingia mbinguni? Ama ni wanani walio wakuu katika ufalme wa Mungu? Ni wanani walio wakuu katika ufalme wa Mungu? Wapendwa ulimwenguni nzima, ndugu yangu popote mulipo, ndugu ni wale waliompokea Yesu. Naongea na ndugu katika Kristo, siongelee watu wa mataifa. Ndugu ni yoyote ule aliyempokea Kristo, aliyempokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wake, aliyekubali kuacha yote na kumfuata Yesu, aliyekubali kuacha njia zake ziovu na kumfuata Yesu, aliyekubali kuacha tamaa yote ya mwili na kumfuata Yesu, aliyekubali kuacha tamaa yote ya dunia na kumfuata Yesu. Hao ndio wandugu ninaoongelea, hao ndio wapendwa katika Kristo. Ni wale waliokubali kukamata uchaguzi hata wa mavazi. Wanajua haya mavazi yanayomtukuza Mungu na haya yasiyomtukuza Mungu. Wanakuwa na uchaguzi hata kwenye mavazi wanaovika mwili wao. Wanakuwa hata wanaangalia ni vitu gani wauvike mwili wao. Ni wale wapendwa ndio ninaoongelea asubuhi ya leo. Ni ndugu kama wale wasiobadili mwili wao, wasiobadili hata chochote kile Mungu aliwaumba, wasibadili, wabaki netro. Ndugu zangu, inashangaza na ni huruma wote ule aliyejua ya kwamba aliyebadili mwili wake, Mungu alimuumba kama ni mweusi kama ni mwekundu, na mwili yote ile Mungu alimuumba. Sasa yeye akachukia mwili wake, akajibadili mwili wake, akaona Mungu alimkosea kwa kumfanya mweusi, akajibadili, akabadili rangi yake ya mwili. Kwa yoyote ule, naongea na wakina mama, wakina dada, wa baba, yoyote ule aliyemkosoa Mungu, aliona Mungu alimuumba masikio, Yesu Mungu akumtoboa masikio. Alisema huyu Mungu ni Mungu wa modele gani huyu? Ananiumba bila kunitoboa masikio. Huyu Mungu akujua, akamkosoa Mungu, akatoboa masikio yake na kutia vitu kwenye masikio. Wapendwa, nawaambia hii ni neno la Mungu, hii ndio neno la Mungu, hii ndio ukweli. Uombe usiombe, ufunge usifunge, uhubiri usihubiri, ufanye kazi ya Mungu usifanye. Ndugu yangu, kwa yeyote yule aliyemkosoa Mungu kwa aina tofauti, kwa njia za kuachana chana, kwa kubadili mwili wake, kwa kutoboa mwili wake, kwa kuweka matatu kwenye mwili wake, kwa kuweka machapa fulani kwenye mwili wake, ole kwako ndugu yangu, kama haujatubu na kutoa vyote ulivyoviweka kwenye mwili wako na kuvikataa milele, ndugu yangu, hakuna wokovu kwako. Mbingu hautaiona. Hata mavazi unayoyavaa mama, dada, baba, kijana, mavazi yote siyamtukuza Mungu. Wewe kukuweka ulimwenguni unaonekana kama mtu wa mataifa. Ukienda ati unaenda makanisani, yani ni michanganyo. Ndugu yangu, kuna mavazi ya watu wa Mungu, kuna mavazi ya watu waliookoka, kuna mavazi ya watu waliokoka, kuna tabia ya watu waliokoka, kuna maisha ya watu waliokoka na watu wasiokoka. Haiko kila mavazi yote mpendwa, wewe mtu wa Mungu unaitwa kuvaa. Haiko kila chochote unaona mataifa wanafanya, mtu wa Mungu unaiga kutoka mataifa. Ole kwako, ni huruma mpendwa. Kwani makanisa hazifundishi, hazikemee uovu, zinaona ni iko sawa, lakini sio sawa. Mungu anakuja kuambia sio sawa. Yoyote yule anajua amemkosoa Mungu kwa njia tofauti kwenye mwili wake, kuanzia kujibadili mwili, kutoboa mwili wake, kutia vitu vya kishetani, vitu vya kujirembaremba. Mwanamke, Mungu amesema kujipamba kwenu sikuwa kwa nje, bali kuwa kwa utu wa ndani ule usioharibika. Lakini wao wanajiona unajipamba kwa mambo ya nje, vitu vinavyoharibika. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, ni huruma kabisa. Kweli nakwambia ni huruma, na ni huruma kabisa.
Na nione sana. Jua huyu Mungu hata umuombe namna gani, hata umwabudu namna gani, ufunge usifunge, wao ungaliki natamani mavazi. Mavazi yote duniani wao unafika, unasema unajipendezesha. Ungali naona uso wako kubadili, ungali naona kubadili nywele zako, kubadili rangi, kubadili kope, kubadili kucha zako, kukamata, kutoboa midomo, kutoboa masikio, kutia vitu vya kishetani kwenye mwili. Ndugu yangu, na unasema unamwomba Mungu, mama, na unasema unamwomba Mungu, dada, na unasema unamwomba Mungu, kijana, na unasema unamwomba Mungu, baba, na unasema unamwomba Mungu. Ni huruma sana. Kweli Mungu atawaacha, mutaishi, lakini mutapotea. Mumepotea kabisa. Na hizo makanisa zinawapoteza kabisa. Kanisa hizo madhehebu zinawapoteza watu wa Mungu, zinawapoteza. Ndio sababu neno la Mungu linawashauri, someni neno la Mungu, dumu kwa kusoma, kwa kuomba na kwa kufunga. Utajua, utaona siri za siri kubwa katika maombi na katika kumkaribia Mungu, na Mungu atakufungua ufahamu wako wa kujua haya mavazi kweli, kama mimi mtu wa Mungu siwezi nikavaa hii muonekano, kama mimi mtu wa Mungu siwezi nikaonekana kama hivi, hii tabia mimi mtu wa Mungu siwezi kuwa na tabia kama hivi. Mimi yote ninayoyaishi, kumbe nilikuwa nimeishi kwenye dhambi, kwenye kutokujua. Kweli wapendwa, munaishi kwenye kutokujua, munaishi katika giza, munaishi katika upofu. Ndugu zangu wapendwa, popote mulipo ulimwenguni nzima, kamateni muda wa kusoma neno la Mungu. Msiache tu hawa viongozi wanaojiita mapasteri, wachungaji wanaoongozwa na shetani, wakiwasomea hapo mnaona kwamba wamemaliza, na nyie mnafika nyumbani na kufungua Biblia mfungu wake na kusoma maandiko msomake na kuomba msomake. Mnatarajia tu yale yatakayotoka kwao. Kwa wenyewe hawawakemee kwenye dhambi, hawawakemee kwenye uovu, wanawahubiria tu mahubiri na ya kufatana na jinsi dunia inavyokwenda. Ndugu yangu, dunia hii msione jinsi inavyokwenda, tunaelekea pabaya, dunia inaelekea mwisho. Ndugu yangu, iweni macho, fungueni macho, tokeni kwenye kulala, tokeni kwenye usingizi, tokeni kwenye dhambi, tokeni kwenye ubaya, tokeni kwenye machafuko. Angalia ni vitu gani unaweza kavivika mwili wako mpendwa. Angalia ni mavazi gani unaweza kavika mwili wako. Ndugu yangu, ni huruma kabisa, ni huruma na nione sana, ni huruma na nione. Wapendwa, popote mlipo, someni neno la Mungu, itawafungua macho na itawatoa katika upofu. Tubuni kwa kuomba, fukesheni kila siku kwa kumtafuta huyu Mungu wa kweli, kwa kumtafuta huyu Mungu wa kweli, ili siku moja mupate kutoka katika utumwa hiyo. Wapendwa, sio sawa kabisa, na waelezea tena. Ndio sababu neno la Mungu lauliza tena, ni wakina nani watakao uona ufalme wa mbinguni? Wakina nani watakaoingia mbinguni? Ni wanani walio wakuu katika ufalme wa mbinguni? Ndugu yangu, njoo kichwa cha neno, kama vile maandiko matakatifu natushauri katika kitabu chake cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura yake 18 mstari wake wa kwanza hadi 3. Neno la Mungu linasema ya kwamba saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama mtoto hamutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Unasikia kisa Yesu alisema. Wanafunzi wake walimwendea wakasema, sasa Yesu Kristu Baba Bwana, tuambie ni wanani watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Akaita mtoto mmoja akamuleta katikati yao, akasema, akawaambia, amini nawaambia, amini nawaambia, Yoyote yule asiyeongoka, kuongoka maanake nini? Asiyekuwa sawa, asiyekuwa sawa na mtoto huyu, ama tabia zake zisizofanana na mtoto huyu, ama hali yake ya maisha isiyofanana na mtoto huyu, ama mwili wake wote isiyofanana na mtoto huyu, ama akili zake zote zisizofanana na mtoto huyu, ama jinsi anavyoishi isiyofanana na mtoto huyu, na uhakikishia kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa swali inakuja kwenu nyinyi mnaojiita watu wa Mungu mliokoka, mnaojiita tu, mnaojiita mliokoka, lakini matendo yenu, tabia yenu, maisha mnaoyaishi ni tofauti na wokovu na jinsi mnaojiita mliokoka. Ndugu zangu, baba yangu, mama yangu, ni shida sana, nione ni huruma, kwa kuwa ukiangalia sasa hivi makanisa kwanza mnaosema makanisa tunayoziabudu, ukiangalia wachungaji wenyewe kwanza, viongozi wa makanisa, yani kamwe kabisa hautawafananisha na kama mtoto mdogo. Sasa jiulize, unaongozwa na mtu kipofu asiyejua kitu, asiyeona kitu, ajue Mungu ni wanani watakaoingia katika ufalme mbinguni. Sasa kweli kipofu kama yule, wewe atakusaidia kabisa kuingia katika ufalme wa mbinguni? Jibu inasema hapana. Ona tabia zao, tabia zao kwanza ni zibaya. Ona kwanza hali yao ya maisha, hali yao ya maisha ni zibaya. Fika manyumbani kwao, maisha wanaoyaishi ni tofauti na yale wenye wako nahubiria pale, ni mabaya. Angalia mchungaji mwenyewe anaishi kwenye uongo. Mchungaji mwenyewe anaishi kwenye tamaa za ajabu. Mchungaji mwenyewe anaishi kwenye uchawi, anaishi kwenye uasherati, kwenye wizi, kwenye chuki, kwenye hasira moya ya ajabu. Mchungaji mwenyewe huyo huyo mchungaji ule, yani ni anadhulumu watu. Sasa wewe kama muamini, huyo mchungaji mwenyewe kwanza nyumba yake ni matope. Ukiingia ndani ya nyumba ni vurugu na vurugu. Yeye na mke wake hawasikilizani, yeye na watoto wake hawasikilizani. Sasa wewe muamini, mchungaji kama yule hata kushauri nini? Utasema yule mchungaji anafananishwa na mtoto mdogo kweli? Jibu nasema hapana. Mchungaji wa leo yeye anapenda yeye afanyikishe, lakini kondoo ibaki nalia. Kondoo toeni tu mtabarikiwa. Najiuliza Wakristo, ni nini iliyowaroga Wakristo? Wachungaji, viongozi wanawaambia tumikieni Bwana kwa mali yenu mtabarikiwa. Tokea walianza kuambia baraka, tokea walianza kuambia mafanikio, maisha yenu haijawahi kubadilika. Maisha yenu inabakia tu ya kulia. Leo angalia mchungaji ule unampelekea ile masadaka, unampelekea ile toeni utabarikiwa. Yeye kuendelea kubarikiwa kimwili. Unayaona mabaraka, unaona magari ananunua, unaona manyumba ananunua, unaona anafanya miradi. Wewe tu toa utabarikiwa. Niko na waombea. Oh, katika dhambi mpendwa, nakwambia kamwe hakuna baraka. Yale maneno yule mchungaji ni maneno ya kishetani ya kupoteza na kuangamiza. Iko pale anawaangamiza ndugu zangu. Mchungaji mzuri ni yule anayeongoza kondoo na atakayefikisha kondoo kwenye siku ile, kwenye uzima wa milele. Anayeona kondoo ikiwa kwenye shida, ikiwa ikipotea, ikiwa kwenye kuchanganyikiwa na mambo ya dunia, anamwambia baba, mama, dada, kaka mpendwa, haya sio sawa. Wewe unichukie usinichukie, haya sio sawa. Haya maisha unayoyaishi, haya matendo unayotenda, haya mali yako yote, maisha yako yote unayoyaishi hapa duniani, tabia yako yote, mwenendo wako wote, hali yako yote ya maisha haimshuhudie Mungu kweli. Hata sadaka usitoe, kwa kuwa Mungu apokee sadaka mwenye dhambi. Ukiangalia dunia ya leo, Wakristo wenzangu, ni vurugu na vurugu, michangano na michangano. Ni wanani wataingia mbinguni kama usiokuwa kama mtoto mdogo? Wewe kwanza, yule mwamini, hasira zenyewe zinakusumbua, chuki yenyewe inakusumbua, wewe fitina inakusumbua, wewe kutukanana inakusumbua, unakosa kwanza adabu Kwa mume wako, kwa mke wako, kwa ndugu zako, unakosa adabu, unakosa nidhamu kwa kila mambo unayofanya. Hauheshimie mtu, unatukana watu ovyo. Wewe yule tu mume akikukosea kidogo unaanza kumuitia polisi, mume aipate shida afukuziwe. Ama mke wakikukosea mwanaume unaanza kamata maamuzi ingine, nitakuonesha. Unamuonesha wengine wanawake, unaanza kumpelekesha, kumponesha wengine wanawake. Mpendwa wa ndugu zangu, maisha ya kishetani watu wa Mungu wanaishi maisha yenye haina huruma, haina msamaha tena. Roho ya msamaha imekwisha kutoka kukimbia mbali kwa Wakristo wanaojiita Wakristo wa sasa. Roho ya huruma ikwake tena kwa Wakristo wanaojiita Wakristo wa sasa. Roho ya kujutia, njoo usiseme yote wanaoyafanya hawajutia kama wamekosa, kwa Wakristo wanaojiita Wakristo wa sasa. Sasa utasema unaingia makanisani, unafanya kazi ya Mungu, unaimba, unahubiri, lakini mbingu usiingie. Ni huruma na niole. Ndugu zangu, peke yako jiulize, angalia mtoto mchanga unayezaa, bado iko natural, hajabadili mwili wake, hajabadili nywele zake, hajabadili nguo zake unampatia, unafanyisha nguo za mzuri za zenyewe zinajistiri tena, zinafunika mwili wake, nguo safi. Lakini wewe mama, wewe baba, wewe kijana, leo manguo uko unavaa manguo ya aibu, mtu aweze kukuangalia mara pili, ni uchi kabisa. Angalia mwili wako kisi umebadilisha. Wewe unasema umeokoka, angalia nywele zako unazichukia, unamchukia huyu Mungu, unasema umeokoka, umebadilisha nywele. Ona kisi unatoboa toa mwili wako, unatia vitu vya kishetani kwenye mwili na unasema umeokoka. Ndugu yangu wapendwa, nilitaka niwakumbushe tu na niwaoneshe kwamba watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, kama unajua maisha yako, tabia yako, mwenendo wako, hali yako yote ya maisha haifanani na mtoto mdogo, kamwe mbingu hautaingia. Tusidanganyane wa Kristo wapendwa, tusidanganyane. Mbingu hautaingia, mbingu hautaingia, mbingu kamwe hatuingie. Ndio sababu Mungu alisema, Yesu alisema njia hiyo ni nyembamba, watakaoingia huko ni wachache, ni wachache sana, kwa kuwa watu wengi wanapenda kujiinua, wanapenda kujionesha, wana kiburi, wenye kujitapa, wenye majivuno, wenye wana msamaha, wana huruma, wenye wanatakia wengine shida, wanaona wengine wako kwenye shida, wanataka mtu aendelee kuumia, kuteswa, na unajiita mtu wa Mungu. Kamwe hautaurithi. Toa mfano tu, ukitaka ujue siri ya kuingia mbinguni, angalia kwa mtoto mchanga na ujifunze maisha ya mtoto mdogo. Unaweza kumkosea sasa hivi, muda kidogo tu mtoto anasahau na unamuita na kukuja na unifaizie bila kufaizia na atie rohoni mwake. Lakini Wakristo wa sasa wanajiita Wakristo, wanajiita wachungaji, wanajiita mitume, manabii, mabishopi, na wao wameshajipatia majina ya ajabu ajabu. Hiyo mataito ya duniani yale tu yote ni bure, yale ni bure. Kabla hujafanana kama mtoto mdogo, mbingu hautaingia. Ukiishi maisha ya kudhulumu, ya kutapeli, ya uchawi, ya ulozi, ya uongo, ya kudhulumu wengine, ya kutamani vitu vya watu, kutamani mali sio ya kwako wewe, kusengenya wengine, kuchuki, kufitina, mateso yote unaotakia wengine wateseke hapa duniani, ya uchawi, ulozi, uwa wengine, kupatia wengine chakula kufisha. Ndugu yangu, kamwe hautaingia katika ufalme mbinguni kabla hujajifananisha kama na mtoto mdogo. Maisha yako ya kujishusha, kunyenyekea kama mtoto mdogo, mbingu hautaingia milele. Uombe usiombe, uhubiriwe usihubiriwe, uimbe usiimbe, ufanye kazi ya Mungu yote unaotaka, mbingu kamwe hautaingia. Na kuja tena kuwakumbusha, angalia maisha mnayoyaishi, angalia tabia yako, mwenendo wako, hali yako ya maisha badili. Ingaliki mapema sana, bado ingaliki hai, ni neema iko, ni wakati wa kubadili na kumrudilia huyu Mungu na kumwomba Mungu msamaha na kutubu dhambi zako na kuziacha. Mungu ni wa rehema na wa msamaha, na atakusamehe na atakuhurumia, na Mungu akubariki, na Mungu akubariki. Soma neno uielewe, uielewe kabisa. Huyo ni Yesu Kristo. Huyo ni wa mitume wake walimuuliza, ni wanani watakaorithi katika ufalme wa mbinguni watakaoingia? Akaita mtoto mdogo, akasema, akawaonesha miongoni mwao, akasema yeyote yule hatakuwa na tabia kama ya mtoto mdogo, Hatajishusha kama mtoto mdogo, kamwe hataingia mfalme wa mbinguni. Mbingu hataingia milele, mbingu hataingia milele, mbingu hataingia milele kabisa. Yesu anasema mbingu hataingia milele kabisa. Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama watoto hawa, mbingu hamtaingia. Kuongoka ndugu zangu ni kuangalia ni wapi nilipokosa, wapi nilipoanguka, ni nini nilisababisha, ni kitu gani mimi, ni maisha gani nayaishi, ni tabia gani, ni mavazi gani nayovaa, ni mwonekano gani ninaoonekana. Kwa nini tu haya yote? Ndugu yangu, kama haujaongoka na kurudi katika ile hali yako ya kwanza ya utoto udogo, mbingu hautaingia, mbingu hautaingia, mbingu hautaingia. Kama haujaongoka popote pale, haujajirudia kwa tabia yako yote mbaya, kwa mawazo yako yote mabaya, kwa dhambi zote unazozifanya, kuziacha na kuziungama, kwa maisha yote unayoyaishi, kwa chuki, fitina, unaochukia watu wa Mungu, unaochukia wanadamu, kwa yoyote ule unaotakia mabaya, kuua wengine, kutesa wengine, kwa ulevi wako, usharati, kwa uongo wako, yote yale maovu, kamwe mbingu hautaingia kabla hujaongoka, kabla hujaongoka. Ndugu zangu wapendwa ulimwenguni, ongokeni, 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 ongokeni ili mupate kuingia mbinguni. Ongokeni, ongokeni kwa tabia zenu zote, kwa maisha yenu yote mnayoyaishi, kwa mavazi mnayoyavaa, kwa hali yenu yote maisha, kwa jinsi mmebadili mwili yenu. Ongokeni, rudieni, murudilie huyu Mungu, murudilie huyu Mungu, murudilie huyu Mungu. Na Mungu ni wa rehema na msamaha, hata kuhurumia. Kabla hujaongoka, kamwe mbingu hautaingia, mbingu hautaingia, mbingu hautaingia. Uombe usiombe, ufunge usifunge, uimbe usiimbe, uhubiri usihubiri, uwe mzee wa kanisa, uwe mchungaji, uwe bishop, uwe nabii, uwe evangeliste, uwe mtume, kabla hujaongoka kama mtoto mdogo, mbingu hauingie milele. Na Mungu awabariki, na abariki neno lake katika jina la Yesu. Kabisa neno la Mungu mnaikamata kama muzaa. Neno la Mungu mnaikamata kama muzaa. Mungu sio wa mtani. Mungu aziakiwe wapendwa. Mungu aziakiwe ulimwenguni nzima. Mungu aziakiwe. Mungu aziakiwe. Usiziaki Mungu wako. Mungu aziakiwe milele. Mungu aziakiwe milele. Kamata mambo ya Mungu kwenye thamani makubwa. Sikiliza Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Tenda mema, ishi mema, ishi na Mungu, endelea na Mungu, na umalize na Mungu, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuonekania, na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.